Litakapokuwa joto limezidi, lipoozeni joto kwa kuichelewesha swala ya dhuhuri. Badala ya kuiswali ya dhuhuri mwanzoni mwa wakati, mkaichelewesha kidogo ili joto lipungue, watu wapate wepesi wa kuelekea kuswali msikitini. Lakini kama kanuni za kisheria zinavyoeleza kwamba alhukmu tadullu ma'al illa, hukumu za kisheria huwa zinazunguka kutokana na sababu. Sasa kwa leo hii, walillahi alhamdu, misikiti yetu kutokana na maendeleo kuna vifaa hivi vya kuwafanya watu waondokane na kero ya joto. Kuna almirwahati, feni hizi, almukayyaf, zile air condition katika baadhi ya misikiti mingine. Kwa ile sababu ya kuichelewesha swala ya dhuhuri kwa mazingira tuliokuwa tunayo imeondoka. Huko mimi sikutaki, mimi napataka sehemu hii. Mtume sallam akasema hivi, fa inna shiddata alharri min faihi jahannam. Hapa ndo ninapokusudia mimi kwamba hakika ya huu ukali wa joto ni sehemu ya mvuke wa moto wa jahannam. Na nukta hii inahitajika umakini sana, kwa sababu hili ni jambo la kiitikadi. Anaweza akaja mtu wa science akakwambia sasa hivi kutokana na mzunguko wa jua ulivyo, sasa hivi jua liko usawa, liko karibu zaidi na dunia, ndio maana tunaliona joto kali. Hata ikiwa nadharia hiyo ni sahihi, lakini haiwezi ikapingana na maneno ya huyu mtukufu wa daraja Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kwa uchache tunasema hivi, huu ni mvuke unaotokana na Jahannam ukaafikiana na sayari ya jua au jua kuwa karibu na usawa wa dunia. Yani haya ndio maneno mafupi, lakini usiseme hapana, sio mvuke wa Jahannam, utakuwa umeshayapinga maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa swali la kujiuliza, kama huu ni mvuke wa Jahannam, Jahannam yenyewe ikoje? Na je, kwa mujibu wa maisha tunayoishi nayo sisi, tuko karibu na Jahannam au tuko mbali na Jahannam? Na hili ni kila mtu ajipime mwenyewe, sio swala la kila mtu kumnyoshea kidole mwenzie. Jipime mwenyewe tu. Yani fajalia kwa mfano sasa hivi hapa baada ya kumalizika swala hii, sisi sote tuliokopa humu tushakuwa maiti, tumekufa. Kwa vile tulivyovitanguliza, tuna radhi za Allah tabaraka taala, au kuna mengi tumeyachafua na hatujapata fursa ya kutubia? Katika hali hii ya huu mvuke wa Jahannam, kwamba ni sehemu ya kujifunza kwamba kama huu ni mvuke wa Jahannam, bila shaka Jahannam yenyewe ni kali. Kama ni kali, tusifanye mambo ambayo kwa kisingizio cha joto wakati huu ni mvuke. Mfano, wako baadhi ya watu kipindi kama hiki unaweza kumkuta mtu amekaa tumbo wazi. Bwana vipi? Joto bwana. Suala la mtu kukaa tumbo wazi kisheria inahesabika vipi? Amekaa uchi. Sasa vipi wewe unauogopa mvuke alafu unashindwa kuogopa Jahannam yenyewe? Kwa sababu ukikaa uchi manake unahesabika huko kwenye makosa, makosa yanapelekea kupata dhambi, dhambi inapelekea kwenda kuadhibiwa motoni. Kama vile ambavyo kipindi hiki pia ndio inaonekana subira ya wale wakina mama wa Kiislamu na yale majilbabi yao meusi. Nafikiri yanafahamika, nguo nyeusi ukiivaa na kipindi cha joto, lakini ndio kipindi cha kufanya subira. Sasa atakayeshindwa kufanya subira kipindi hiki, Allah anatuzungumzisha sisi katika Qur'ani kama alivyosema katika surati Tauba. Wanafiki waliwaambia wanafiki wenzao kwamba msiende katika vita vilikuwa ghazwa Tabuk, katika vita vya Tabuk ulikuwa katika msimu wa joto. Waqalu la tanfiru fil harri, wakasema kuambizana, jamani msitoke kwenda katika jihadi katika kipindi hiki cha joto. Allah akajibu akasema, qul, sema Muhammad waambie, naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahun, moto wa jahannama ndio una joto kali zaidi lau kama wangekuwa wanafahamu. Kwa hiyo ni suala la kila mmoja kupitia kipindi hiki cha joto kujifunza kuhakikisha tunajiweka mbali na makatazo ya Allah ili kuto kuingia jahannama yenyewe, kwa sababu hii hali ambayo hatuiwezi ni mvuke tu katika jahannam. Lakini pia katika kipindi hiki cha joto ni vizuri kwa wale watu wenye fursa wakafanya majambo ambayo ni muhimu kufanyika katika kipindi hiki. Mfano wa hayo kwamba mtu kama fursa anayo, hiki ndo kipindi kinapendeza zaidi kutoa sadaka ya kuonyesheza watu maji.
Yaani mtu kama siku Allah amemjalia katika mambo yake, mambo yameenda vizuri, akanunua maji yake angalau katoni moja yale ya robo lita robo lita, akaja kuyakabidhi kwa imamu. Imamu, nataka hapa baada ya swala watangazie watu kuna sadaka ya maji hapa, wakanywa maji. Swala hili unaweza ukaliona dogo sana, kwa sababu labda wewe unamiliki 10,000, 20,000, lakini kuna wakati mwingine mtu kaja kuswali hapa dhuhuri ana kiu, lakini hana hata senti 5 ya kununua maji.